Somo tunaloendelea nalo ni namna ya kushughulikia mifumo mibaya na kuijenga mifumo mipya ya maisha yako ili uishi sawasawa na kusudi la Mungu ndani ya nyakati na majira. Namna ya kushughulikia mifumo mibaya na kuijenga mifumo mipya ya maisha yako ili uishi sawasawa na kusudi la Mungu ndani ya nyakati na majira. Na unisikilize, tunapozungumzia juu ya mifumo mipya inayoweza kukuwezesha kuishi sawasawa na kusudi la Mungu ndani ya nyakati na majira, hii mifumo mipya ni mifumo inayotoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu mifumo nje ya mifumo ya Mungu haiwezi kukusaidia kuliishi kusudi la Mungu ndani ya nyakati na majira. Na nilikueleza kwamba iko mifumo ya ulimwengu, iko mifumo ya giza, lakini iko mifumo ya nuru pia. Na unapoangalia juu ya mifumo ya ulimwengu, kuna mifumo mingi sana kwenye mifumo ya ulimwengu. Kuna mifumo ya kifamilia inayojengwa kwa tamaduni na mila za kiulimwengu, lakini kuna mifumo ya kiuchumi, kuna mifumo ya namna ya kufanya vitu kwa jinsi ya ulimwengu. Lakini ukija kwenye mifumo ya giza, hii ni mifumo inayosimamiwa na giza 100%, 100%. Ni mifumo ambayo unaweza kurisishwa pasipo kupenda, lakini pia ni mifumo ambayo unaweza kuingizwa pasipo kupenda, lakini pia ni mifumo unaoweza kuchagua mwenyewe kuingia. Mifumo ya giza inaweza kuoperate ndani ya mtu na nje ya mtu na bado ikaathiri maisha yake. Na mifumo hii inapokuwa imetake place, imechukua nafasi kwenye maisha ya mtu, inampelekea huyo mtu kuishi maisha ya utumwa. Anakuwa anatumikishwa na giza, haishi maisha yenye uhuru. Haijalishi yuko kanisani, haijalishi anasali, haijalishi yuko ibadani, lakini hataishi maisha ya uhuru. Watu wanaweza kukuona unacheka, unafurahi, lakini unapomilikiwa na giza, maisha yako yanakuwa maisha ya utumwa. Kwa hiyo hii mifumo ya giza inaweza kuoperate ndani yako, lakini inaweza kuoperate nje ya ndani yako katika ulimwengu wa roho, na bado ikadhuru maisha yako. Amen, amen. Tulipokuwa tunasoma tuliweza kuona kabisa, tuliona juu ya habari ya zile roho za kifalme zinazotawala juu ya anga. Tuliona juu ya habari ya mawakala wa giza tulipokuwa tunaanza. Lakini pia tuliona kuna vitu vingine vingi sana unapozungumza juu ya mifumo ya giza, kwa sababu mifumo ya giza chanzo chake ni shetani. Lakini inaposimamia maisha ya watu, inawateka watu, inawafanya watu kuwa watumwa, wanakuwa chini ya utawala wa giza. Ndio maana mtu anapookoka, Biblia inasema kwenye Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 14, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa nini alipotuokoa alituhamisha? Maana yake alikuwa anatutoa kwenye utawala, kwenye miliki za giza, na kutuingiza kwenye utawala mwingine wa ufalme wa Mungu, ili mifumo ya ule ufalme wa giza isiendelee kutawala maisha yetu, na badala yake mifumo ya ufalme wa Mungu ndiyo iweze kutawala maisha yetu.
Kwa sababu ndani ya mfumo ya ufalme wa giza kuna mateso, kuna laana, kuna vifungo mbalimbali. Lakini ndani ya mifumo ya ufalme wa Mungu kuna kuwekwa huru, kuna baraka za Mungu, kuna kuinuliwa, kuna kuishi maisha yenye furaha na amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niliweza kukueleza vitu vya namna hiyo, na utaona tukiwa tunaendelea mbele kidogo. Na jana tuliishia kuangalia unaposhughulikia, kwa sababu somo linasema namna ya kushughulikia mifumo mibaya ya maisha yako na kuijenga mifumo mipya ili uishi sawasawa na kusudi la Mungu ndani ya nyakati na majira. Tukaona namna ya kwanza kabisa, ili uweze kushughulikia hiyo mifumo lazima uwe na ufahamu, hekima na maarifa. Ufahamu unaokuwezesha kujua kwamba mifumo hii imejengwaje, chanzo cha hiyo mifumo, misingi ya hiyo mifumo. Amen. Ufahamu unaokupa uelewa juu ya misingi ya hiyo mifumo. Nikasema ukiujua mfumo, wengine wanafuatilia, anasema kwa kweli mtumishi, mfumo unaotesa maisha yetu ni huu. Tulikuwa mkoa fulani wa kanda ya Ziwa, nikiwa nafundisha semina, nilikuwa nafundisha juu ya nafasi, kurejeshwa kwenye nafasi. Wakati nafundisha semina, nilipotoa nafasi ya kuonana na watu kwa ajili ya maombi, akaja dada mmoja wa pasta wa kanisa moja hivi kule kanda ya Ziwa. Kaka yake alikuwa amefariki wa kanisa moja hivi la Kipentekoste. Na nilikuwa nafundisha ile semina, ilikuwa ni ya mwili wa Kristo, yani makanisa yote yote, na watu wanaosali na wasiosali. Kwa hiyo akaja akaniambia, mtumishi, nimekuja nikuone mapema kabla sijafa. Nikamwambia kwa nini? Akasema nahisi mimi ndio ninafuata kufa. Nikamwambia hebu nieleze. Akasema unajua pasta, sisi kwenye ukoo wetu watu ambao hawajawa Wakristo hawana shida, ingawa maisha yao pia ni magumu, ila kwa kuwa wanatii zile tamaduni, kunywa madawa ya waganga na nini, angalau wao wanaonekana wana unafuu. Lakini wote ambao tumeamua kumkiri Yesu Kristo, akasema cha kwanza tunakufa, cha pili hauruhusiwi kuzaa mtoto zaidi ya mmoja, hauruhusiwi. Akasema hivi ninavyokuambia, alianza kufa dada yetu, akafuata dada yetu mwingine, akasema amekufa pia kaka yangu ambaye ni mchungaji. Akasema nilivyoona mpaka pasta ambaye tunamtegemea kafa. Tena anasema alifia akiwa ametoka tu madhabahuni kafa. Nikasema na mimi sasa, mimi ndio ninayefuata basi wakufa. Kwa nahisi na hofu, nikihisi nitakufa. Sasa unaweza ukaona mifumo ilivyokuwa na nguvu. Yaani fikiria mpaka ile mifumo inasababisha mauti, watu kufa kabla ya muda wao. Kwa unaweza ukaona ilivyokuwa imewaweka kwenye kifungo, kwenye utumwa fulani, kwamba kwa kuwa wameamua kukaidi taratibu zilizowekwa na sheria za ulimwengu wa roho, kwa hiyo maroho yanayosimamia mfumo yanapambana nao vita ili kuwaua, ili kuhakikisha wanakufa. Sasa unaweza ukaona, lakini ni mfumo uliojengwa. Sasa anaomba huyu dada, ni mama anaomba vizuri, lakini bado hajiamini amini, kwa sababu kama wenzake wameshakufa na yeye anaona ni wakufa. Ndio maana usipokuwa na ufahamu wa kuelewa, hautakufa kwa sababu Mungu wako, yaani unaweza ukafa si kwa sababu Mungu wako hana nguvu, ila kwa sababu umekosa maarifa.
Pamoja na kwamba Mungu wako ana nguvu, ila kwa kuwa huna ufahamu wa kumjua huyo Mungu uliye naye na mamlaka aliyo nayo ndani yako na namna ya kusimama wewe kushughulikia hiyo mifumo, kwa sababu huna huo ufahamu, unaweza kufa. Sasa kitakachokuua sio kwamba Mungu wako hana nguvu. Kitakachokuua ni kule kukosa ufahamu na maarifa ya kitu cha kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana semina hii Mungu anapoileta, kuna watu anataka awatoe kwenye mifumo mibaya ambayo imeharibu maisha yao, awajengee mifumo. Mungu anataka awajengee mifumo mizuri mipya ambayo haitamfanya huyu mtu kuishi maisha ambayo ndugu zake wengine waliwahi kuishi. Badala yake ataishi maisha ambayo kila anayemuona anasema huyu amebarikiwa na Bwana. Unanielewa vizuri? Jina la Yesu libarikiwe. Sio swala la kusali. Nazungumza swala la mifumo ya ulimwengu wa roho. Unaweza ukasali na ukapewa cheo, nilikwambia jana, na ukapewa nafasi yoyote kanisani kwako. Lakini mifumo haiogopi position ya kanisa, inaogopa position ulio nayo mbele za Mungu aliye hai. Haiogopi position ya kanisani kwako, wala haiogopi unasali kanisa gani. Nasali kanisa la mtume na nabii, nasali kanisa sijui la nani, nasali kanisa fulani, nasali. Haiogopi. Inaogopa position ulio nayo mbele za Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa sababu hiyo ndiyo inayokusaidia. Okay, ngoja tuendelee mbele. Leo nataka niguse point nyingine. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu wa kujua chanzo cha hiyo mifumo. Jana nilikueleza asili yako inaweza ikawa sababu ya mifumo mibaya kwenye maisha yako. Lakini leo tunaingia mbele kidogo. Kuna kitu kinaitwa misingi ya familia, ukoo, nchi, ardhi, eneo, mji kwenye ulimwengu wa roho. Familia zote unazozifahamu zina misingi yao ya kiroho. Achana na kimwili, nazungumza kiroho. Kwa hiyo hiyo misingi ya familia au ukoo au nchi au eneo unaloishi inaweza ikakutengenezea mifumo mibaya na ikabana maisha yako, na ukajikuta huna chochote unachofanya kikasogea mbele, na ukajikuta unaishi hali ambayo hata wewe hauipendi. Ngoja nikueleze, jana nilikusomea lakini nakusomea tena kwa namna nyingine. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Watabarikiwa. Sasa angalia, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe. Atoke katika nini? Katika nchi yake. Afu cha pili, na jamaa zako na nyumba ya baba yako, nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuambia. Kwa Mungu anamtaka atoke katika nchi yake, mahali alipozaliwa, Mahali alipozaliwa, kwenye ardhi aliyozaliwa. Mungu anamwambia toka kwenye hiyo ardhi. Na si tu katika ardhi uliozaliwa, na katika ardhi ya jamaa. Lile neno jamaa zako linaweza likasimama kwa maana ya ukoo au kabila. Jamaa. Alafu anasema si tu katika nchi yako na nchi ya jamaa zako, yani katika, na nchi ya ukoo wako, lakini anamwambia na katika nyumba ya baba yako. Nyumba ya baba yako. Toka katika nyumba ya baba yako. Alafu anasema uende mpaka nchi nitakayokuambia mimi, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kulikuza jina lako na kukubariki. Na ukiendelea pale mbele anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia, makabila yote ya dunia watabarikiwa katika wewe. Kwa hiyo Mungu anampa ahadi kwamba kama Ibrahim atatii. Sasa ukifuatilia swali kwamba kwa nini Mungu simbariki Ibrahim mahali alipo? Kwa nini usimbariki? Alikuwa anataka atoke kwenye nini? Kwa nini atoke katika nchi yake? Katika nchi aliyozaliwa Ibrahim, misingi ya mahali alipozaliwa haikuwa imejengwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu watangulizi wa Ibrahimu kwenye ardhi hiyo walikuwa wakitumikia miungu mingine. Haleluya! Walikuwa wanatumikia miungu mingine. Na unaposikia neno miungu usishangae, ni roho za mashetani zilizopewa nafasi ya kuabudiwa na kuheshimiwa kama Mungu. Kwa hiyo Mungu hakuwa na nafasi katika ile nchi. Kwa hiyo anapotaka kumbariki Ibrahim na anapotaka kumwinua Ibrahim na anapotaka kumfanya Abraham kuwa baraka, cha kwanza anamwambia toka katika nchi yako. Alafu cha pili anamwambia utoke na katika nchi ya jamaa zako na katika nyumba ya baba yako, maana yake kwenye familia yako utoke. Mungu anaangalia nini? Alipoona mifumo ya nchi ambayo Abrahamu amezaliwa ni mifumo ya kuabudu miungu mingine, na anapoitazama anaiona ni mifumo mibaya ya maisha. Kwa hiyo ili amtengenezee mfumo wa baraka na kumwinua na kumweka palipo juu, ilibidi kwanza amtoe katika ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiona kwenye Yoshua 24 mstari wa kwanza na watatu, ngoja tusome ili nikuelezee vizuri hapo kuhusu Abraham. Yoshua 24 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakiitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Unamwona Yoshua akizungumza kwamba baba zenu hapo zamani walikuwa wanakaa ng'ambo ya mto, alafu anawaeleza hao wa baba nao wasema, anasema maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, walikuwa wanakaa ng'ambo ya mto, wanafanya nini? Anajibu pale, wakiitumikia miungu mingine.
Maana yake ile nchi waliokuwa wanakaa hawakuwa wanamtegemea Mungu aliye mbinguni, badala yake walikuwa wanategemea miungu mingine na kuitumikia. Abrahamu anazaliwa kwenye hiyo nchi, anakuta wanatumikia miungu mingine. Anakuwa kwenye hiyo nyumba ya baba yake Tera, hafundishi juu ya Mungu wa mbinguni, anafundishwa juu ya kuitumikia miungu mingine. Hasa anakuja Mungu aliyemuumba, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anampenda Abraham, lakini amempenda Abraham ambaye amekaa katika nchi wanaotumikia miungu mingine. Amempenda Abraham ambaye amezaliwa katika nyumba wanaotumikia miungu mingine. Na kwa kuwa na yeye ni mtoto wa nyumbani, yamkini alikuwa akiambiwa nenda katafute nyama ili tuje tutoe sadaka, anaenda na kutafuta. Akija pale wanatoa sadaka na yeye yuko pale kwa miungu mingine. Na kwa kuwa yeye ni mtoto wa familia, wanapokaa kesho tutakuwa ibada, tutafanya ibada, na yeye alikuwa anahusishwa kwenye maandalizi ya kufanya ibada juu ya miungu mingine. Lakini ashukuriwe Mungu akampenda Abraham. Akiwa kule kule anatumikia miungu mingine, akamwambia Abraham, toka wewe, sio ni mtoke wote, wewe toka. Haleluya. Anamwambia Abraham, toka wewe, sio wote, wewe Abraham toka, nina haja na wewe, toka wewe katika nchi yako na katika jamaa zako na katika nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuambia. Kwa nini? Anasema nataka kukufanya kuwa taifa kubwa, na ninataka kulikuza jina lako, na ninataka kukubariki, na kupitia wewe jamaa za dunia nzima watabarikiwa. Nami nitakufanya wewe uwe baraka, na yoyote atakayekubariki atabarikiwa, na yoyote atakayekulaani mimi Mungu nitamlaani. Haleluya. Lakini afanye nini? Atoke. Sasa kwa nini Mungu alikuwa anamtaka atoke? Kwa sababu ile ardhi ina misingi ya miungu mingine. Kwa hiyo imejengewa misingi katika ulimwengu wa roho ya miungu mingine. Lakini kwa nini atoke? Kwa jamaa zake, yani ukoo wake au kabila lake, kwa sababu jamaa zake wote wanatumikia miungu mingine. Kwa hiyo Mungu anataka amtenge kwanza. Akimtenga ndipo aweze kufanya kile ambacho amekusudia kumfanyia. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa unisikilize. Kwa hiyo utagundua Mungu alikuwa anamtenga na ile misingi ya familia, misingi ya ukoo, ili kwa sababu akitaka awe na mahusiano naye na Abraham anakaa pale, kutakuwa na mkanganyiko. Kama Mungu akifanya kitu kwa Abraham, watamwabudu Mungu yupi? Watasema ni nani amemsaidia? Ni miungu ya Tera au ni Mungu wa mbinguni? Kwa hiyo Mungu hawezi kushare utukufu na miungu mingine. Ili aweze kumsaidia huyu aliyemwita, lazima amtenge, asiwe na connection na miungu mingine, awe na connection moja tu ya Mungu wa mbinguni, ili chochote anachokifanya kiwe kinaenda direct kwa mhusika, na mhusika atakapopokea hatapata shida kumtukuza, atajua nina Mungu mmoja tu aliyeziumba mbingu na nchi, huyu ndiye aliyenitendea haya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna misingi inaitwa misingi ya kifamilia, misingi ya ukoo, misingi ya nchi, mahali ulikozaliwa, mahali unapoishi. Unakumbuka Abraham akiwa anaishi pale, angalia Mungu alivyotuambia. Akiwa anaishi pale, ukisoma kwenye Biblia yako, alikuwa hana mtoto. Mke wake ni tasa, hajazaa mtoto. Mungu amekuja kumtokea akiwa na miaka 70, 75. Hana mtoto. Mke wake pia hana mtoto. Lakini Mungu alipomtokea akamuongoza, alibadilisha si tu maisha yake ya kiuchumi, alibadilisha mpaka hatima ya kuwa na mtoto. Abraham alikuwa na mtoto Isaka na akawa na watoto wengine kwa baada ya mke wake wa kwanza kufa anaitwa Sarai.
Sara alipokufa akaoa mke mwingine, akazaa na watoto wengine. Kwa hiyo unagundua Mungu alimkuta ni mpweke, ni mkiwa, lakini alipomwita Abrahamu akaitika. Abrahamu hakuwa mkiwa tena. Historia yake ilibadilika, akaitwa baba wa mataifa mpaka leo hii. Huyu ndiye Mungu tunayesema habari zake. Lakini ili afikie hapo ilimgharimu kutoka. Kutoka. Haleluya. Haleluya. Ilimgharimu kutoka. Kwa hiyo kuna misingi ya kifamilia inaweza kuharibu maisha yako kabisa. Ndio maana mpaka leo kuna watu ni Wakristo, lakini misingi ya kifamilia, kiukoo, kwenye ardhi waliozaliwa inashikilia maisha yao. Wanaweza kuwa waaminifu kanisani, lakini wakirudi kwenye koo zao kuna vitu wanavifanya ambavyo ni kinyume na Mungu. Sasa wanapofanya vitu vya namna hiyo, usije ukafikiri kwamba Mungu atawasaidia, kwa sababu hawajakubali kutoka. Koo zetu, familia zetu zina tamaduni. Sasa usije ukafikiri tamaduni zote ni nzuri. Kuna tamaduni zimebeba giza ndani yake. We, kuna familia hapa watu wakirudi kusalimia kwao hajui ni mnyama alichinjwa saa ngapi, anachoshangilia tu ni kula nyama, alafu anapewa tu taarifa kwamba kuna mnyama amechinjwa, tunakula nyama kwa kuwa tumerudi ukoo mzima kusalimia. Hajui yule mnyama alichinjwa saa ngapi. Kumbe amechinjwa masaa ya usiku saa 7 kwenye makaburi ya babu zao, kafanyiwa matambiko huko, alafu mnakuja kula nyama familia nzima. Mtakuwa salama nyinyi? Mtakuwa salama? Hamwezi kuwa salama. Ndio maana unapomwamini Yesu lazima ujue habari za namna hii. Misingi ya namna hiyo ikiwa kwenye familia yako, ikiwa kwenye maisha yako, itakutesa. Nilikuwa mkoa mmoja wa Nyanda za Juu Kusini, nikakutana na mwanamke mmoja muombaji na kiongozi wa maombi. Alikuwa anaomba sana yule mama. Na wakati nazungumza naye, tulikuwa tumeenda kwa ajili ya kuongea naye, akawa anazungumza juu ya maombi, tumsaidia na vita kubwa. Kuna maeneo mpaka alikuwa akisikia maumivu kwenye mgongo kwa sababu ya vita anayokutana nayo. Hasa angalia, wakati tunaomba, kumbe Mungu alishaanza kumuonyesha baadhi ya vitu, source ya vita anayokutana nayo, source ya matatizo anayokutana nayo, chanzo cha matatizo. Wakati tunaendelea kumhoji, akanaeleza akasema kumbe kuna pesa ambazo mume wake huwa anatuma. Unajua anafanya pamoja, kwa zile pesa mume wake huwa anatuma kwao. Wanamwambia tutumie hela, haendi yeye, tutumie hela, tuna shida na hela. Hasa zile hela akituma hajui hata zinafanya kazi gani. Kumbe hela akituma ndizo zinahusika kununua mnyama na nini kwa ajili ya kutoa kafara. Kwa hiyo anapofanya vile, haijalishi yeye hajaenda kwenye ile madhabahu za miungu, madhabahu za mizimu ya ukoo huo, wanakuwa wanataja na jina na mtoto wenu fulani ambaye amemuoa fulani ametuma fedha. Sasa cheki kilichokuwa kinatokea. Yale maroho yanatoka kule yanatambua kama ninyi ni sehemu yao, lakini huyu mama anapiga kila siku faya kuyavunja na kataa yale maroho. Unakataaje wakati mume wako ametoa sadaka? Kwa sababu sadaka inaweza kukuunganisha. Kwa baba watu wanatuma tu, hajui, lakini mke wake anapata shida, si ameokoka? Mifumo kwa wale wana mfumo mwingine, huku wana mfumo. Ndio maana ukiwa na pesa, hata kama wanakuomba pesa, lazima ujue zinakokwenda, na hata kama ujui, ziombee kwanza kabla hujazipeleka, kwamba zikienda kufanyiwa chochote ziwe moto, wakizipeleka kuzimu zikawe moto huko. Uone, utakuja kusikia wakwambia mrudishieni hela zake. Kuanzia leo usitutumie hela zako, hatutaki hela zako, usituletee baraka kwenye ukoo. Unasema yes, haleluya. Vingine usikatae tu kwamba sitatuma, waambie za nini hii, lakini si mnajua sihusiki na hiyo. Hey, lazima ulete. Saa nyingine hata ujui wanaenda kufa, wamekuficha, wanasema tukimwambia ukweli hatatuma.
Kwa hiyo ngoja tumfiche. Ni hela tu, unajua mzee anazihitaji, ana shida na hela, unajua tuna shida hapa, ili wakufiche utume. Wewe zishike zile pesa kabla hujaziweka kwenye M-Pesa, ziombee. Kama ziko kwenye simu, weka mkono wako pale, mwambie kwa jina la Yesu, Mungu wewe ndio uliyenipa hizi fedha, ninaziweka wakfu madhabahuni pako. Ule moto wa Yesu na moto wa Roho Mtakatifu uambatane na hizi fedha kokote zinakokwenda. Wakitaka kuzitumia vibaya, moto kila mahali. Wakizipokea wakipeleka kwa waganga, utasikia mganga anakwambia mmeniletea nini sasa? Ondokeni hapa, mnataka mniletee balaa, mnataka mniletee shida. Wakija kukwambia usitutumie tena pesa, unasema yes. Haleluya! Wangapi wananielewa mpaka hapo? Misingi ya familia. Na wengine tayari mmeshajiingiza kwa namna hiyo. Unasali lakini misingi ya familia imeshika nafsi yako. Hujui hata vita inakoanzia, hujui hayo matatizo yanakoanzia. Wewe unafikiri kawaida tu, lakini ni shida kubwa. Haleluya, haleluya. Kwa nini nazungumza hii? Kwa sababu kuna misingi nyingine ya familia na ukoo imejengwa kwenye madhabahu za mashetani. Yaani kuna familia nyingine zina madhabahu za giza. Wale viongozi wa familia, kama nafikiri nakutania, muulize huyo kiongozi wa ukoo wenu ni nani? Anamcha Mungu na yukoje? Unaweza ukashangaa ni mlevi mlevi tu, lakini ndiye anayeaminika kwenye ukoo mzima. Sasa usije ukafikiri nguvu alionayo ni nguvu ya kawaida. Maroho yamemchagua yeye. Hakai kwenye kiti kama unachokaa wewe, anakaa kwenye kiti cha giza. Ndio maana kuna baadhi ya koo na familia kuna kiti special ambacho kiongozi akichaguliwa wa familia anatakiwa akae kwenye kile kiti. Wengine anapewa mpaka fimbo ya kushika. Wanaona unafikiri ni fimbo tu, kwamba hii fimbo aliwahi kushika babu yake na babu yetu. Kwa hiyo mtu yeyote kiongozi akichaguliwa anapewa ile fimbo. Wewe unaiona fimbo tu, lakini sio kitu cha kawaida. Na nilikuwa saa nyingine mkoa fulani nikakutana na mtu mmoja, tukawa tunazungumza wakati tunamfanyia maombi, akawa anaeleza juu ya nafasi za kifamilia mtu anapopewa uongozi kwenye ukoo wao. Anaeleza juu ya mume wake aliyekuwa anafanya kazi vizuri, alafu akampigia simu arudi kwa kuwa baba yake alikuwa amefariki. Kwa hiyo yeye ndiye akachaguliwa kurithi nafasi ya kifamilia. Lakini unajua kitu kilichotokea? Alipochaguliwa tu na akavishwa yale mavazi kwa taratibu za kimila, yeye alifikiri ni taratibu tu za kawaida, wako na wazee special waliokuwa wameitwa. Lakini baada ya kufanyiwa vile vitu, aliporudi kwenye mkoa alikofanyia kazi na mke wake, ghafla akawa anasikia msukumo wa kuacha kazi. Akaandika barua akasema sitaki kuendelea na kufanya kazi. Baadaye amekaa na mke wake akamwambia, mke wangu, mimi narudi kwenda kukaa kule kijijini kwenye ile nyumba ambayo baba alikuwa anakaa. Nini? Maroho yanamvuta arudi kwenye ile ardhi. Alipofika pale akawa ni kama mtu asiyekuwa na akili sawa. Ndoa ikafa kuanzia siku ile, maisha yakawa magumu. Mke wake anapata shida kulea watoto, watoto waliokuwa na akili nzuri darasani, akili nzuri kwenye maisha yao, na wakaanza kuvurugika, mabinti kwa vijana, mambo hayasogei, mambo hayaendi. Kosa, mistake iko wapi? Baba ameingiza mifumo ya giza kupitia misingi ya familia. Yule mama anaongea, ye mwenyewe ukimuona anakuambia usinione hivi, na umwaumwa pamoja na kuwa na sali. Mimi sio mzima mtumishi, sio mzima. Niangalie tu hivi, mwili wangu huu una magonjwa magonjwa kila mahali. Lakini anasali, lakini ameokoka. Sasa hebu jiulize, nini maana ya kufa kwa Yesu kama mtu anaweza akawa katika hali hiyo? Kwa nini Yesu alikufa msalabani basi? Unakuja kugundua misingi ya familia, na watu wanapuuzia, na maisha yao wengi yameharibika sana kwa sababu ya hivi vitu. Wengine wanaona rahisi wanapofikiri Paulo anaposema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani.
Usifikiri hila nyingine anatumia nini? Anatumia misingi ya familia. Kwa sababu anajua kwenye familia watu wengi wanakuambia, unajua lazima nitumie hekima ili familia yetu iendelee kuwa na umoja. Wewe unafikiri unatumia hekima, kumbe ndio unaenda kusababisha mambo mabaya kwako. Mungu anapokuokoa wewe, wewe unakuwa mlango kwamba ungesimama vizuri Mungu angepita kwako kusaidia na hiyo familia. Lakini unaposhindwa kusimama vizuri na wewe unajiingiza kwenye hiyo misingi, kila kitu kuanzia nguvu ya rohoni inafyonzwa, imani yako inavurugwa, unabaki ni Bwana asifiwe, mama Bwana asifiwe, baba Bwana asifiwe, lakini no power, hakuna nguvu, hakuna authority, hakuna mamlaka. Huwezi kukiambia chochote stop na kikastop. Kwa nini? Kwa sababu imefyonzwa ile nguvu, imeharibiwa. Unakuwa kama muhindi ambao umeliwa kule ndani, kale kakiini kale kameliwa kule ndani, afu huo muhindi unasema nikaupande uweze kuzaa mahindi mengine, unapoteza muda. Lakini ukiutazama kwa nje ni muhindi, lakini umebunguliwa. Tuna Wakristo waliobunguliwa na misingi ya familia zao, wakisimama hivi, haleluya wapendwa, Bwana asifiwe, no power, hakuna mamlaka yoyote. Ndio maana hata ukikaa saa nyingine kwenye mtaa kuna vitu unavichukia kabisa, unasema sitaki kuona vikiendelea hapa. Ukiingia kwenye maombi unaona kama vile baba, unaona maombi yanapiga bati yanakurudia mwenyewe, alafu unatoka unasema Mungu tu anajua, nimemwachia Bwana. No power! Kwa sababu kuna vitu Mungu hajasema mwachie. Kuna vitu Mungu anataka utamke, utoe amri kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu unalo jeshi wewe la malaika. Wewe ni mwana wa ufalme, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Mungu anasubiri useme kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu, kwenye huu mtaa ninatamka, afu malaika waende kufanya kazi. Aisha tu, mtaa mbaya sana, mtumishi mbaya sana, jinga kabisa. Hao mimi mlokole. Mlokole wapi wewe? Acha kuaibisha ulokole. Ulokole ni ubabe. Ulokole ni ubabe. Unanisikia vizuri? Biblia inasema mtu mmoja atafukuza majeshi elfu. Wewe unakimbia mtaa kwa sababu ya wachawi, alafu unasema nimeokoka. Umeokoka wapi wewe? Ulokole ni ubabe. Ukikaa mahali unapindua mambo, yanaanza kwenda kimbinguni mbinguni, hayaendi kama yalivyokuwa yanaenda mwanzo. Huo ndio ulokole. Ulokole sio kusema Bwana asifiwe. Ulokole ni mapinduzi. Mtu aliyeyapokea maisha ya mbinguni anaileta mbingu mahali anapokaa, anaileta mbingu mahali anapoishi, analeta sheria za mbinguni katika mtaa anaokaa, katika nchi anaoishi. Huo ndio ulokole. Haleluya, haleluya. Nimeokoka mtumishi. Mama. Nasali KKKT, nasali TAG, nasali Free Pentecost, nasali Moravian, nimeokoka, nimeokoka. Ha? Ulokole wa namna hiyo ulishapitwa na muda. Ulokole ni maisha halisi. Watu wanapigika kwenye ulimwengu wa roho mpaka wanashika adabu. Wakienda kuzimu wanaenda kusimulia, wanasema ile namba ni hatari. Ukigusa tu lazima mpigwe, kama vile hamjui mlitu. Ulokole gani? Unasema nasali TAG, nasali AGT, nasali Free Pentecost, nasali KKKT, nasali Moravian, mimi ni charismatic mimi. Acha wewe. Ulokole ni maisha ya kibabe kwenye ulimwengu wa roho. Ulokole ni mapinduzi. Ulokole ni maisha ya kibabe. Ulokole ni kumwambia shetani fyata mkia. Ulokole ni kufukuza mapepo. Ulokole ni kuambia mawakala wa giza, Yesu tuliye naye, yeye ni super power. Yesu anaweza yote.
Anaweza, oh Yesu anaweza yote. Wanakufanya kuwa kiti. Yesu anaweza yote, wakati wanaweza kukuloga miguu yako, wakaloga macho yako, unaishia tu mchanga, mtumishi, mchanga. Yesu anaweza yote. Acha ulokole huo, huo sio ulokole. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulokole ni ukipita mahali ambapo kuna mawakala wa giza wanaanza kukuchukia bila sababu. Ukiajiliwa ofisini, watu wanakuchukia bila sababu, kwa sababu kazi zao zinaharibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Wanasema kuna mtu mwenye moto amekaa kwenye ofisi hii, hatufanyi mambo yetu tena. Huo ndio ulokole. Haleluya. Kuna watu wananielewa. Sasa unapokuwa na misingi ya namna hii ya kifamilia, inaharibu haya yote, inaharibu. Wewe mwenyewe ni shahidi, unajua maisha yako. Unamtaja Yesu, no impact, hakuna matokeo yoyote huko. Mimi nasali sana. Kusali sana is not your problem. Hata mganga wa kienyeji anasali sana, hata mchawi anasali sana. Nanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa unazungumzia juu ya misingi ya familia na ukoo. Kuna koo zimejengwa kwenye madhabahu za giza na zimesababisha mateso kwa watu wanaotokea kwenye huo ukoo. Misingi yao imejengwa kwenye madhabahu za mashetani. Kwa kila anayezaliwa kwenye huo ukoo, maisha yake hayasogei, hayaendi sawa. Ndio maana Yesu anapokuokoa usifikiri amekosea. Yesu alikuja kututoa kwenye giza. Haijalishi ukoo mzima umejaa giza, lakini wewe unapookoka unachomolewa kwenye giza na kuingizwa kwenye nuru ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unaona Abraham alipotoka kwenye lile giza, Mungu akambariki sana. Unahitaji kubarikiwa, lazima utoke kwenye hiyo misingi, kwenye ulimwengu wa roho. Hata kwenye Wakorinto amezungumza Paulo, anasema mtengwe, mtoke katikati yao. Anapozungumza kutoka katikati yao, hana maana usiwasalimie, yale ni mambo ya rohoni. Utoke katikati yao, mfano wa matendo yao usiyafanye. Maana yake utoke katikati yao katika ulimwengu wa roho. Sasa watu wengine akiambiwa kutoka katikati yao, anasema kuanzia leo sipokei namba ya shangazi, najua ni mchawi, sitakaa pamoja nao. Anafikiri nimetoka katikati yao. Acha ujinga wewe, nazungumza mambo ya rohoni. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Kutoka katikati yao sio kutengana hivi kwa mwili, rohoni. Ameni, ameni, watu wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe kwenye kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa pili sura ya 6. Wakorinto wa pili sura ya 6. Angalia kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 18. Angalia maneno ya Mungu yanavyosema. Anasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Kwa habari ya kutoka haijaanza kwa Ibrahim peke yake, haisio Abraham tu, hadi kwenye Agano Jipya Paulo anazungumza, anasema pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hakuwezi kuwa na maagano. Mapatano maana yake ni kama maagano hivi, agreement. Pana maagano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Lile neno sanamu linasimama badala ya shetani.
Hekalu la Mungu linasimama badala ya wewe uliyeokoka. Kwa sababu pale anasema hivi, anasema kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mungu ndiye aliyesema nitakaa ndani yao. Sio wewe unayetaka Mungu akae ndani yako, ni Mungu ndiye aliyesema kwamba ndani yako atakaa, alafu na kati yako atatembea, alafu anasema nawe utakuwa mtu wake. Haleluya. Anasema nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Alafu anasema kwa hiyo, Yesu amesema atakaa ndani yenu, lakini anasema kwa hiyo tokeni kati yao, tokeni kati yao, msifanye agreement, msifanye mapatano na giza. Anaposema tokeni kati yao, manake ni watu unaokaa nao, unaoishi nao. Hawezi kusema tokeni kati yao mtu usiyekaa naye, watu uliozaliwa nao, watu waliokulea, lakini anakuambia tokeni kati yao. Sasa anaposema tokeni kati yao, hana maana uwakimbie kwamba sasa nawakimbia naenda Zimbabwe. Ana maana ya utoke kwenye ile mifumo ambao wao wanayo, utoke kwenye mfano wa matendo yao, kwenye mila na desturi zao zilizobeba giza, utoke kati yao. Alafu anakuambia usiguse kilicho kichafu. Alafu ndipo anasema nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Kumbe usipotoka haukaribishi. Haleluya. Ndio maana nakufundisha juu ya hii misingi. Usipotoka kwenye ulimwengu wa roho, ile misingi ikawa na nguvu ndani yako, kwamba hata nikifanya kwa siri nani atajua? Tumekunywa dawa kwenye ukoo wetu, nani aliyejua? Si tumefanya kwa siri. Walinitishia wakasema usipokunywa basi wachane na mtoto wetu wa kiume, wewe umeolewa kwetu. Na sana mimi nampenda, nikanywa. Na mimi sikutaka vurugu, mtoto wa watu sina vurugu mimi. Yaani sipendagi kwanza maneno mtoto wa watu. Sipendi maneno mimi. Sina vurugu mtoto wa watu. Mtoto wa watu nimetulia, nina kazi zangu, nina watoto wangu, kwa sitaki vurugu. Waliponiambia ninywe dawa ili nikaondoa ugomvi, na Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na mimi nikasema okay, ngoja nitafute amani, nikanywa. Sababu Biblia inasema mtakunywa vya kufisha havitawazuru. Nikamwambia Bwana nisaidie, sitaki kugombana na mama mkwe, sitaki kugombana na mawifi. Nikanywa. Umekubali. Wakati Mungu amesema tokeni kati yao, wanakuambia lazima unywe, unasema no, siwezi kunywa. Mimi nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Wifi, usijifanye una kiburi. Wakimwita babu hapa utakunywa tu, babu yetu ni mkali, mwiteni. Mimi maisha yangu ni ya Mungu peke yake. Fanyeni mnachoweza, lakini mimi siwezi kukubali kumwasi Mungu aliye hai. Leo wangapi wanaweza fanya hivyo? Mnakunywa tu, sitaki shida. Alafu nasema nataka nimuone Mungu akinibariki. Sio kweli, haiko hivyo. Ndio maana Mungu anasema tokeni kati yao, msiguse kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Anaposema mtakula cha kufisha hakitawazuru, kuna vitu wanaweza kuweka wewe hujui, wamekutegea wewe hujui. Na ndio maana unaposhika, mtu aliyebarikiwa akiyashika maji kwenye mkono wake, yale maji yanabarikiwa. Akiletewa chakula, hata kama kilitiwa laana, akishika kile chakula kinabadilishwa, kinabarikiwa. Ndio maana Mungu anasema nitabariki maji yako na chakula chako nitakibariki. Kwa hiyo hata unapokula cha kufisha, maana yake umetegewa kwa makusudi. Wamesema tumkomeshe, tunamwekea hii dawa, si huwa na goma.
Sasa tunamtegeshea, wanatega mtego ili ule, na hujaona, Mungu hajakuonya wala hukusikia ndani yako. Wewe unafika pale unakula, wanasema tutaona kitakachompata, wanakuta unadunda tu. Kwa nini? Mtakula vya kufisha wala vitakuzuru. Lakini sio unaambiwa na unajua kabisa, alafu unasema tu ni kila mbona kitanizuru. Kula uone, kula uone. Kwa hiyo hakikisha haukubaliani na misingi ya kifamilia ambayo imebeba giza. Sema amina. Sema amina. Kwa lazima ujue kwenye familia yenu kuna misingi gani, kwenye ukoo wenu, kwenye nchi unaoishi uliozaliwa, kwenye ardhi uliozaliwa, kwenye mji uliozaliwa, kuna misingi gani ambayo sio ya Mungu. Lazima ujue hilo na uanze kushughulikia kwenye ulimwengu wa roho kwamba mimi hiki na kikataa, mimi nitakuwa na Mungu aliye hai. Mimi sitaweka mapatano haya, mimi napatana na Mungu aliye hai. Unapofanya hivyo, lazima Mungu atatembea na wewe 100%. Kuwe jua, kuwe mvua, kuwe joto, kuwe baridi, kuwe vuguvugu, kuwe vita, kuwe furaha, Mungu atakuwa nawe pale. Iwepo taabu, iwepo amani, Mungu atakuwepo pale. Kwa nini? Umeamua kutembea na Mungu na hauko tayari misingi ya familia ikishika maisha yako. Ameni watu wa Mungu. Ameni watu wa Mungu. Unaniruhusu nimalizie kidogo? Waamuzi ile sura ya 6. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Kuanzia mstari wa 25 mpaka 26 na 33 mpaka 35. Angalia Biblia inavyosema. Inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Kwa taratibu zake ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Mstari wa 33. Wakati huo wa Midiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikutana pamoja, wakavuka na kupanga hema zao katika bonde la Yezreeli. Lakini roho ya Bwana ikaja juu ya Gideoni, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri walikutanika na kumfuata. Kisha akatuma wajumbe waende kati ya Manase, wao nao walikutana pamoja ili kumfuata. Kisha akatuma wajumbe waende kwa Asheri na kwa Zabuloni na kwa Naftali, nao wakakwea ili kumlaki. Amen, amen. Kwenye mstari wa 25 na 26 utaona Bwana usiku huo huo alimwambia Gideon, akamwambia, utwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Kipindi hiki Mungu anamtokea na kumwambia Gideon mambo haya. Unisikilize. Biblia inatueleza hawa wana wa Israeli walikuwa wamepitia maisha magumu. Gideon pia alikuwa mmojawapo wa watu waliopitia maisha magumu sana. Kwanza walikuwa wanaonewa na adui zao. Jambo la pili, walikuwa na hali ya umaskini mkubwa. Umaskini. Tena hasa ukoo uliokuwa unaongoza kwa umaskini ni ukoo ambao Gideon amezaliwa. Na katika familia ya baba yake Yoash, mzee Yoash alijikuta ni maskini sana. Na hawa watu ni watu wa Mungu, Israeli. Lakini unajua kilichokuwa kimetokea? Walifanya maovu, na uovu walioutenda ni kumwacha Mungu na kuanza kuamini miungu mingine. Waliinua madhabahu za miungu, na Mungu ambaye waliinua madhabahu yake anaitwa Baali.
Sasa wakiwa kwenye hali ngumu, miaka 7 wanateseka. Siku moja Gideon akiwa anaficha ngano, Biblia inasema akiwa anaficha ngano kwenye shinikizo, alikuwa anaficha ngano kwenye mahandaki walikuwa wanachimba. Wanaficha ngano kuwaogopa watu gani? Wa Midiani. Ukisoma kuanzia mstari wa 11 hiyo Waamuzi 6, utaona malaika wa Bwana akimtokea Gideon. Na wakati alipomtokea anamtambulisha Gideon kama shujaa. Lakini Gideon alikuwa anaficha ngano. Lakini malaika anamwambia wewe ni shujaa. Alafu Gideon anaanza kumwambia, nilisikia habari za Mungu. Habari hizi nilisimuliwa na baba zetu, namna alivyokuwa akitenda na kuwaokoa, alivyowatoa baba zetu huko Misri. Huyo Mungu angekuwa pamoja nasi, kwa nini tunapata haya mateso? Na akamwambia, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli. Gideon ndipo aliposhangaa sana. Akasema, mimi nawezaje? Kwanza ukoo wetu, jamaa zetu ndio walio maskini katika Manase, na kabila letu ndilo lililo dogo sana katika Israeli. Alafu mimi mwenyewe kwanza ni mtoto mdogo kwenye familia yangu, sijaanza hata kujitegemea. Yamkini hata nguo anazovaa alikuwa ananunuliwa na baba yake. Alafu leo namwambia abebe jukumu zito la kuwaokoa Israeli. Nawezaje? Nawezaje? Kwa unaona, unagundua Gideon akizungumza juu ya habari ya umaskini, habari ya udogo wa kabila lake, na akasema jamaa zetu ndio walio maskini, ukoo wangu, familia yangu ndio iliyo maskini. Lakini bahati mbaya hakujua chanzo cha umaskini. Kwa hiyo amejikuta anaishi kwenye mfumo wa mateso, wanaonewa, wananyanyaswa, hawana pesa, ni maskini, lakini hajui chanzo. Kama ambavyo kuna maisha unayaishi wewe, unapata shida, unahangaika, hali ni mbaya, maisha yako hayaeleweki, hayana tafsiri kiroho, kiafya, kimwili, kifamilia, kwenye ndoa. Unajiuliza, kwa nini iko hivi wakati nasali? Kumbe hujui chanzo. Sasa Gideon akawa anatafuta kujua kweli ni malaika anaongea naye. Na ukifuatilia Biblia yako utaona Biblia inaeleza wazi. Malaika akanamwambia mimi ndiye. Akajithibitisha kwa zile sadaka, kwa ule uthibitisho ambao Gideon alikuwa anataka amuonyeshe. Mara nitaweka ngozi, nikiikuta bado umande umekaa tu juu ya ngozi, sehemu yoyote hakuna umande, nitajua Mungu alikuwa akisema na mimi. Anakuta hivyo hivyo. Taweka ngozi, nikikuta umande umeenea kote, ngozi haina umande, anakuta hivyo hivyo. Kwa baadaye akajua kweli ni malaika, na akatoa sadaka, akamjengea Bwana madhabahu. Na usiku ule ule ndipo Bwana alipomtokea. Akamweleza, unapotaka kusaidia familia, ukoo wako, kuna jambo unatakiwa kufanya. Kuna madhabahu kwa baba yako. Baba yako Yoashi ana madhabahu ya Mungu mwingine. Hiyo madhabahu ndiyo iliyomzuia Mungu asiwasaidie. Kwa hiyo nenda kaiangushe madhabahu hiyo kwenye nyumba ya baba yako, na utwae ng'ombe wa miaka 7 umtolee, utoe sadaka, umwinulie Mungu madhabahu ndani ya ngome. Ukimwinulia Mungu madhabahu, Mungu atakuja hapo. Sasa angalia, alipofuata zile hatua, akaenda kuvunja. Ukifuatilia hiyo mistari ya mbele, akavunja ile madhabahu, mji mzima ulitaharuki. Maana yake amefanya mapinduzi ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho. Wale waliokuwa connected na ile madhabahu, nguvu zikawatoka. Wakagundua kuna kitu kimetokea, wakatafuta aliyeharibu hiyo madhabahu wamuue. Na walishajua aliyesababisha hayo ni Gideon. Wakaanza kumwambia baba yake, tuletee Gideon tumuue. Akasema, kama Mungu bahari ni Mungu, si ajitetee mwenyewe? Siwezi kumtoa mwanangu mkamuua. Mwacheni bahari ajitetee mwenyewe. Yesu ndiye amevunja madhabahu yake.
Lakini baada ya ile madhabahu kuvunjika, unaangalia ule mstari wa 33, Biblia inasema wale maadui tena wakapanga vita, wasijue kwamba kuna badiliko limetokea kwenye hiyo familia na kwenye hiyo nchi. Vile walivyokuwa wamezoea kuwaonea, hawakujua kuna mtu Mungu kamwinua kwenye hiyo familia, kwamba hawataenda kuwatesa kama walivyokuwa wanawatesa zamani. Wakapanga vita ili kuiendea. Biblia inasema Gideon akiwa amekaa namna hii, roho ya Bwana ilimjia katika nguvu. Nilipokuwa ninasoma nikajiuliza, kwa nini roho ya Bwana haikumjia kabla? Kwa nini simjie kabla, inamjia mara hii? Kulikuwepo na kikwazo ambacho ni hiyo misingi ya kifamilia. Baba wa familia alikuwa ameinua madhabahu ya Mungu mwingine, na kwenye hiyo misingi ya familia hata wale waliokuwa wanampenda Mungu wakajikuta wanazuiliwa, hawawezi kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu utakaowasaidia kutoka kwenye maisha walionayo. Biblia inasema baada ya lile tukio kufanyika, Roho wa Bwana alimjia katika nguvu, na Gideon akashika tarumbeta, kijana mdogo. Alipopiga ile tarumbeta, makabila yakaanza kumkusanyikia, watu wakaanza kumsogelea. Kinachowavuta watu ni ule upako uliokuja juu yake, ni ile nguvu ya Mungu iliyokuja juu yake kwa Roho wa Bwana, kikawavuta watu wakamsogelea. Akapanga vita, na ukifuatilia kwenye ile vita, Gideon hakupigana na watu wengi, kwa kuwa mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Mungu alikuwa anawaondoa wale waoga waoga, wazembe wazembe, akabaki na jeshi la watu 300 peke yake. Watu 300 walifukuza majeshi ya maelfu. Kwa nini? Mungu akiwa upande wa mwanadamu, hakuna jeshi litakalomshinda huyo mwanadamu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Gideon. Ndio maana nakueleza juu ya misingi ya familia. Unaposhughulikia